The game that it has been a very difficult game because on this kind of pitch you never know what can happen. No, this team to try only to defend, to defend, to defend, and they were just waiting not to concede. As soon as we conceded the goal, it was a little bit easier. But in second half, I think that we were too much behind. Even if we had some opportunity, but we were not able to score the second.
Agosti 29, 2019 ilianza JKT Tanzania akiwa amemkaribisha Simba Sports Club katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo gemu hiyo Simba wakaweza kuchukua pointi zao tatu, ambapo walishinda ushindi wa mabao 3-1, mabao mawili yakifungwa na Meddie Kagere katika dakika ya kwanza na dakika ya 59, na bao la tatu likafungwa dakika ya 73 na Miraji Athumani. Lakini mchezo wa pili Simba alipiga mnamo Septemba 13, ambapo Simba alikuwa ni mwenyeji kama tunakumbuka vizuri, alimkaribisha Mtibwa Sugar. Mechi hiyo pia ilipigwa pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Pia wakaondoka na pointi tatu mara baada ya wafungaji wale wale Meddie Kagere katika dakika ya 18 kufunga bao, lakini pia katika dakika ya 68 Miraji Athumani akaweza pia kutupia, ambapo kwenye mchezo huo ulimalizika, nakumbuka ilikuwa ni magoli 2-1 na goli la kufutia machozi kwa upande wa Mtibwa Sugar lilifungwa na Msuya. Lakini gemu ya tatu ilikuwa ni Kagera wakimkaribisha Simba Sports Club kule Kaitaba, ilikuwa ni Septemba 26. Simba pia waliondoka na pointi tatu katika mchezo huo ambapo walishinda ushindi wa mabao 3-0, mabao mawili yakiwekwa kambani na Meddie Kagere katika dakika ya 5 na dakika ya 79, lakini bao la tatu katika dakika ya 35 basi Mohamed Hussein Tshabalala akaweza kufunga bao lake la tatu. Mchezo mwingine wa nne ulikuwa ni kule katika uwanja wa Karume ambapo hapa alikuwa ni Biashara United, ilikuwa Septemba 29 akimkaribisha Simba Sports Club. Mchezo huu pia walienda kambani wale wale ambapo waliondoka na pointi tatu kwa ushindi wa mabao 2-0. Dakika ya 23 Meddie Kagere aliweza kufunga, lakini pia dakika ya 55 Miraji Athumani aliweza pia kufunga. Lakini kama tunakumbuka, haikuwa siku nyingi, juzi tu Oktoba 23 ilikuwa ni game nyingine, Simba akiwa mwenyeji akimkaribisha Azam Football Club pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mechi hii tuliona ilikuwa ni tough game, ambapo Simba waliondoka kwa ushindi wa bao 1-0, ambapo katika dakika ya 49 kama tutakumbuka, Meddie Kagere aliweza kuingia kambani. Gemu mbichi kabisa ilipigwa jana Oktoba 27 pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, Singida United akimkaribisha Simba Sport Club, ambapo gemu hiyo iliweza kumalizika kwa Simba kupata pia ushindi wa bao 1-0, bao lililowekwa kambani na Miraji Athumani dakika ya 42. Kwa michezo hii miwili Simba imeweza kushinda goli 1-1, wakionekana kwamba walikabwa sana, waliweza kuwekewa ngumu. Kitu hicho pia bado akijampendeza kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport, hapa namzungumzia Patrick Aussem, hajapendezwa kabisa na kitendo hicho cha Simba kuweza kupata ushindi mdogo kama huo kwa michezo miwili mfululizo, tofauti na matarajio yake, japokuwa pointi tatu wameondoka nazo, lakini pia anatamani kushinda kuanzia mabao 3 kwa yeye ambavyo tumeweza kumhoji na kile ambacho aliweza kukijibu ndicho hicho. Kwa hivyo leo asubuhi kabisa walitoka pale mkoani Arusha na kuelekea Shinyanga kwenda kupiga mchezo wao wa saba na Mwadui FC, mchezo utakaopigwa siku ya Jumatano. Hapa nazungumzia Oktoba 30. Simba atakutana na Mwadui Football Club.
Kocha Patrick Aussem ametamani mchezo huo waweze kuchukua pointi 3 na ndio dhamira yake, lakini kwa goli zaidi ya moja, hivyo akitamani magoli mawili na kuendelea katika mchezo huo. Simba wamefika salama mkoani Shinyanga, wamepokelewa vizuri kama ambavyo unaona katika picha hizo hapo. Mashabiki walijitokeza kwa wengi pale ambapo Simba walipofikia na wameweza kupokelewa kwa shangwe kubwa, ambapo pia tumeona mwitikio mkubwa kwa mashabiki wa mkoani Shinyanga kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hivyo Jumatano tutaweza kukitarajia kile kilichoonekana pale Arusha, hivyo tutapata kuona ni nini kitaendelea. Itakuwa ni Mwadui Football Club wakimkaribisha Simba Sports Club. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussem amethibitisha kwamba anatamani kupata pointi 3 na atazipata na ushindi usiopungua mabao mawili. Kwa hivyo anatamani pia kuchezea kiwanja kizuri kwa kuwa changamoto kwao ni viwanja, japokuwa kuna wachezaji kama kina Mzamiru Yasini, kina HD Hassan Dilunga, kina Saidi Ndemla, wachezaji ambao Patrick Aussem anawatumia katika kikosi cha kwanza mara baada wanaposafiri na kwenda kwenye viwanja ambavyo sivyo vizuri kama tulivyoona jana, na vijana hawa wanaweza kukabiliana na changamoto za viwanja. Hivyo wale wageni huwa wanapumzishwaga, wanakuacha waliovizoea viwanja hivyo waweze kufanya yao. Kwa hivyo changamoto hiyo pia kwa Simba kwa sasa hivi inatatuliwa kwa maufundi hayo anayoonyesha Patrick Aussem. Wakiwa kwenye viwanja vibovu, ana wachezaji wake anaowaaminia kina Mzamiru, kina Saidi Ndemla, kina Dilunga na wengine kama ambavyo tuliweza kuona kwa siku ya jana. Kwa hivyo inaaminika kwamba pointi 3 pia zinaweza zikachukuliwa kwa mchezo huo wa Mwadui Football Club. Lakini pia Mwadui sio timu ndogo ya kusema inatakiwa ibezwe. Kwa hivyo chochote kinaweza kutokea kwa kuwa huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo tutapata kuona ni Mwadui Football Club wataondoka na pointi 3 ama ni Simba Sports Club. Hiyo Jumatano Oktoba 30 tutakusogezea hapa hapa kila kitu kitakachoendelea. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji kukosa pia mchezo huo, tutakusogezea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina. Acha maoni yako kuhusiana na mapokezi ya Simba mkoani Shinyanga, lakini pia kile ambacho kinasadikika na kocha huyu kutaka kuendelea ama kuendeleza ubabe kwa kuchukua pointi 3 kwa kila mechi. Hii hapa ni Dream Online TV. Acha maoni yako, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV.